Ezekieli 28:11. Mungu aliwahi kukiinua kiumbe kinachoitwa Lucifer. Hebu sema Lucifer. Kwa jina nyingine kerubi. Amen. Sifa nyingine alikuwa ni mtu mwenye kutiwa mafuta. Aliumbwa, hakufunuliwa tu, aliumbwa. Aliumbwa kama mwanadamu alipoumbwa. Lakini sasa hicho kiumbe ilisadikika katika Bible, alivunja patano lake na Mungu, akaenda nje na mapenzi ya nani? Ya Mungu. Baada ya kwenda kinyume na mapenzi ya Mungu, Mungu alianza kumuonyesha makosa yake. Ulikuwa mtimilifu, ulikuwa mkamilifu, ulikuwa mtakatifu katika njia zako zote, lakini sasa umemtenda Mungu uovu. Kwa hiyo nitakuondoa katika mlima wangu mtakatifu. Ule mlima ulikuwa unaitwa mlima wa Adeni, sio Edeni. Ulikuwa ni nini? Adeni. Mungu akasema nitakutoa katika mlima wangu, nitakutupa kwa sababu tayari umeshatoka nje na mapenzi yangu. Sasa nyoka alikuwa, shetani alikuwa ni mtenda mema. Alikuwa ni mtenda mema. Lakini akatoka kwenye kutenda mema, akawa ni muasi. Kwa hiyo vishawishi vya shetani, kauli yake, vishawishi vya shetani ndio iliitwa mti wa ujuzi wa mema na mabaya. Kutokana na nini? Aliwahi kukaa mlima mtakatifu akitenda mema, lakini baada